Wakiandamana mapema leo katika uwanja wa mpira wa Mzimuni, wenyeji hawa wamepinga vikali hatua ya maafisa wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini kuanzisha zoezi la kuweka ua katika ardhi zao pasi na mwafaka wa fidia ya shilingi bilioni 12 kuafikiwa.
Uwanja umetumika muda mrefu kutoka mimi na mwaka wa 955, Kutoka mimi na mwaka wa 955 mpaka leo, na hapa makampuni yote ya ndege yalikuwa yakitozwa ushuru.
Mpaka leo.
Kwa hivyo tunadai kama kwa uchache waje wasikizane na sisi, lakini kwa uchache bilioni 12. Ajabu ni kwamba tumezungumza nao kutoka 206, 207 na 209, wale ambao wanahusika kama wakubwa wa KAA, lakini mpaka leo hatujaelewana, bali wao tu wanataka kutunyanyasa na haki yetu, ambapo sisi hatutakubali hata kidogo. Afadhali tumalizike maisha yetu hapa, lakini hii fence isipite. Kwa hivyo mimi nashtaki kutoka kwa Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga, haya mambo tafadhali tufuatilie. Kuna mabwenyenye hapa wanaohusika kutaka kutunyanyasa pamoja na watu wako.
Wanasema kwamba wanaunga mkono mradi huo wa upanuzi wa uwanja wa ndege, japo kutaka swala la fidia lipewe kipaumbele badala ya kupewa vitisho.
Sisi tulizungumza kama wananchi wa Kenya kwamba hakuna mtu ambaye hataki maendeleo. Sisi maendeleo ya upanuzi wa airstrip ama airport hatujaukataa. Lakini kwa nini wananchi ambao wana neighbor hii sehemu hawajapewa compensation? Kwa nini fidia haitolewi? Lakini watu wanatumia polisi, watu wanatumia administration, wanatumia chief's office and other political areas kunyanyasa wananchi wa hapa. Sisi tuende kwa nani tukalalamike?
Wamelaumu viongozi wa Kwale kwa kushindwa kuingilia kati utata huo na kuona haki kwa wenyeji inapatikana.
Wanasiasa wetu ambao wako katika sehemu hii wamefeli kuwadefend watu wa Mkwakwani. We are wondering areas like Eldoret, Nakuru, Malindi and so many other areas where there is this expansion, watu wamekuwa compensated. Sisi watu wa Mkwakwani kwa nini hatuwi compensated?
Sisi tu wanyonge, lakini na sisi tunataka haki yetu. Serikali na isimame kidete na sisi ituangalie. Siwe ile serikali ikawa iko pale, wanyonge wananyanyasana huku nyuma. Yafinikwe hapa haya mashimo.
Caroline Katana, K24, Mashinani.